Asante sana wababe wa kivita. Asante sana basi wanaukuu wa Mwafrika na wale wote ambao wameendelea kutufuatilia ndani ya ABM channel, ndani ya MBM channel, kuhakikisha kwamba mnapata taarifa na maarifa. Lengo kubwa basi la wanaukuu wa Mwafrika ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo ya michongo. Basi kuna bwana mmoja aliniuliza kwamba je, Urusi amewahi kupigana na Marekani? Ama je, Marekani yeye katika historia amewahi kumshinda Urusi vita? Na kuna bwana mmoja akisema kwamba ni kweli Marekani amewahi kupigana na kumshinda Urusi vita katika historia ya ulimwengu, lakini ukweli ni kwamba Urusi na Marekani katika historia hawajawahi hata siku moja kuingia vitani wao kwa wao wakapigana. Katika historia haionyeshi popote pale, mahala popote pale kwamba eti Marekani aliwahi kupigana vita na Urusi moja kwa moja wao kwa wao wawili. Hicho kitu hakijawahi kutokea katika historia ama tangu dunia hii iumbwe, kwa sababu vita pekee ambavyo tunavifahamu ambavyo Marekani aliingilia, alijaribu kuingilia vita hivyo, na Urusi pia alijaribu kuingilia vita hivyo, na Marekani akashindwa vibaya katika historia, basi ni vita vya mwaka 1950 mpaka mwaka 1953. Ni kati ya vita vya Korea ya Kaskazini na vita na Korea ya Kusini. Kipindi hicho Korea Kaskazini wanaigawa katika vipande vipande, lakini ukiangalia uhalisia ni wazi kwamba vita hivyo Marekani na Umoja wa Ulaya na kupitia mgongo wa umoja wa kimataifa, basi Marekani alienda vitani, lakini mwisho wa siku ni kwamba Marekani hakushinda katika vita hivyo. Swali ni kwamba je, Marekani amewahi kupigana vita na Urusi na akamshinda? Na itakumbuka pia vita pekee ambavyo Marekani alipigana na Urusi kwamba wao kwa wao hawajawahi kupigana vita katika historia, isipokuwa wamekuwa wakipigana vita pembeni pembeni, ambao mara nyingi huwa tuna vita proxy war. Ni kama vile unavyoona sasa hivi Urusi yuko nchini Ukraine na Marekani anamsapoti Ukraine, ama Marekani anapigana na Urusi kupitia Ukraine. Vita vya namna hiyo vimekuwa ni vingi sana, lakini hata hivyo Marekani hakuwahi kushinda vita vyovyote vile ambavyo Urusi alishiriki ama Urusi aliweka mguu wake, basi hakuna katika historia Marekani inaonyesha kwamba alishinda vita. Hata hivyo pia tutakumbuka pia vita vya mwaka 1960 62 ambayo vita hivyo vita kama the invasion of pigs or the Bay of Pigs invasion. Marekani kipindi cha rais wa Marekani John F. Kennedy ndo aliagiza Marekani ivamie, no hakuagiza, lakini alijaribu kuagiza vikosi vyake vivamie kisiwa cha Cuba mwaka 1962. Hata hivyo Marekani vita hivyo hakushinda, alipigwa vibaya mno. Marekani na Urusi hawajawahi kupigana wao kama wao, na Marekani na Urusi wanajizuia kuingia vitani wao kama wao, isipokuwa Marekani na Urusi watakuwa wanakutana tu katika migogoro hii, kama unavyoona Ukraine huko, kama walivyokutana huko nchini Syria, kama walivyokutana huko Afghanistan miaka 80, kama walivyokutana huko Afrika miaka hiyo. Kwa ni wazi kwamba Marekani na Urusi wao kama wao hawajawahi kupigana vita, isipokuwa Marekani na Urusi wamekuwa wakipigana vita kupitia migongo mataifa mengine, kupitia migongo ya nchi zingine, na hata hivyo Marekani hakuwahi kushinda vita. Ndio maana unaona hata vita vya mwaka 1975 mara ya kwanza ilikuwa ni vita vya ukombozi nchini Angola, vita vya ukombozi nchini Angola mwaka 1975. Itakumbuka kwamba Agostinho Neto alikuwa anaungwa mkono na kusapotiwa na Urusi, na alikuwa mwingine unaye anaitwa Jonas Malheiro Savimbi. Tumemwelezea sana kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Hata Agostinho Neto tumemwelezea sana kwenye kitabu chetu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Vilikuwa vita vya wenyewe kwenye vita ambavyo vilidumu kwa kipindi cha miaka 27 na watu zaidi ya 200,000 walipoteza maisha hapo nchini Angola. Jonas Malheiro Savimbi aliungwa mkono na Marekani na serikali ya Agostinho Neto na Eduardo Santos Waliungwa mkono na serikali ya Urusi. Hata hivyo vita hivyo na kudumu kote huko bado Marekani ya kushinda paka vilipoisha mwaka 2002, ambapo aliyekuwa anaungwa mkono na Marekani Jonas Miloud Savimbi aliishia kupigwa risasi 15 na kuaga dunia, na ndio mwisho wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Angola. Sasa je, Marekani amewahi kushinda vita? Amewahi kupigana na Urusi? Hawajawahi kukutana wao kama wao, sababu wanajizuia. Ndio Marekani na Urusi wakikutana mambo itakuwa, dunia itakuwaje? Marekani na Urusi wakikutana wao kwa wao wakiingia vitani, nauliza dunia itakuwaje? Kuna wazi kwamba watu hawajawahi kupigana vita, isipokuwa wanajizuia, isipokuwa wanakutana pembeni pembeni katika vinchi vidogo vidogo huku wakipigania maslahi yao. Na itakumbuka pia wanazengo, hata vita vya Syria Urusi alikuwepo. Popote pale Marekani alipoenda, Urusi alipotia mkono, Marekani hakushinda vita hivyo, hakushinda kamwe. Angalia vita vya Afghanistan, mwisho wa siku Marekani ibidi aondoke pale kwa aibu, ibidi pale atelekeze paka mandege ya kivita, ndege ambazo Marekani amezitelekeza pale nchini Afghanistan, wale wa Taliban wameshazirekebisha na wanazitumia kwa sasa hivi. Yaani Marekani aliacha mandege ya kivita nchini Afghanistan, akalipua lipua, akatoa system kila kitu, lakini sasa hivi wale waasi wale wa Taliban ambao wameshikilia nchi ya Afghanistan wameshalepea hizo ndege na zinafanya kazi. Na kumbuka pia vile vile Marekani waliingia, walikuwa na kampeni yeye na umoja wa Manyangu, umoja wa Ulaya, walikuwa na kampeni ya kumuondoa Al Assad ambaye mpaka sasa hivi amedumu madarakani kwa kipindi cha miaka sio kama sio pungua 30, 36, 37. Kampeni ilikuwa inasema kwamba he must go, lengo kubwa ilikuwa ni kumuondoa Al Assad, lakini Urusi alipotia mguu wake, Marekani aliondoka pale kwa aibu, na mpaka sasa hivi Marekani anawaza kwa imekuwaje kwaje ameshindwa vita nchini Syria. Lakini pia popote pale ambapo Marekani alivamia na Urusi akatia mkono wake, basi Marekani hakushinda vita hivyo. Itakumbuka pia katika vita vya Vietnam, kama mtakumbuka Vietnam, the Battle of Hanoi, miaka hiyo ya 67 mpaka 80 na kitu huko, kipindi cha kina John McCain akiwa ni mwanajeshi wa Marekani, waliingia pale wakapigana vita, lakini pia Marekani alishindwa vibaya mno. Kwa hiyo Marekani hakuwahi kushinda vita popote pale ambapo Urusi aliweka mkono wake. Kwa hiyo mwanazengo ambaye alikuwa na wasiwasi ya kwamba je, Marekani amewahi kumpiga Urusi vitani? Jibu ni kwamba hajawahi hata siku moja, kwa sababu wao kama wao vita na kile ambacho kilikuwa kimeanzishwa mwaka 1945 kiliitwa Cold War. Cold War ilikuwa ni kati ya Eastern Bloc and Western Bloc, maana kwamba Western Bloc ilikuwa iko chini ya Marekani na Eastern Bloc ilikuwa iko chini ya Urusi. Vita baridi, hawakuwahi kukutana wao kama wao, isipokuwa walikuwa wanakutana katika mambo mengine.